Kukutanishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo walikuwa wamealikwa pande za Ikulu. Sasa pointi ikawa ni hivi, kushikana mikono kwa Diamond pamoja na Harmonize kumeleta picha gani? So watu wengi wakawa wametoa comments zao mbalimbali. So sisi kama Flavor Bongo FM tukapiga story na mshikaji wetu Chopa ambaye ni meneja wa Harmonize, anyosha maelezo. Ile pointi ilikuwa ni nini? Kuna mchongo unakuja kati yao ama peace and love tu?
Unajua tuko kwenye mwezi wa toba, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wakati wa toba, ni wakati wa kusameana, ni wakati wa kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu. Lakini ukijaribu kuangalia hata tukio sehemu ambayo limetokea ilikuwa ni State House, ni Ikulu, na ni Ikulu. Ikulu ni sehemu ya amani pia, sio sehemu ya kuendeleza matatizo na watu. Ni sehemu ambayo wanatakiwa peace na kila mtu, na kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema tuchape kazi. Kwa hiyo tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba vijana tunakuwa pamoja na tunafanya kazi kwa ajili ya kulijenga taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kumaliza matatizo ambayo yalikuwepo baina yetu. Hakuna kitu kingine chochote ambacho kipo zaidi ya kumaliza matatizo na kuishi kwa amani na kila mtu. Ni wasanii, unajua wanapokuwa wasanii lolote linaweza likatokea. Sisemi kama kuna project yoyote ya pamoja ambayo inakuja, hapana, lakini unajua kushirikiana kwa wasanii ni vibe tu. Ikitokea siku wanataka kufanya kazi ya pamoja, basi watafanya.
Lakini pia kwa upande wake H Baba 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 baba, yes, kafunguka kuhusiana na mchongo wa jana jamaa kushikana mikono. H Baba pia ametia neno. H Baba, kwako issue umeiona nini ambacho pia unataka kukizungumzia baada ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kushikana mikono pande za Ikulu?
Issue ni kwamba Nyadundo amesurrender, msanii wenu amesurrender. Yaani kusurrender ni kwamba kashindwa kusimama kwenye mashindano, katoka kwenye mashindano tayari. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa ni msanii wa kawaida kwa sababu shindano lishamtoa nje tayari. Ile ilikuwa ni Big Brother, alishatoka nje. Ukitaka kujua Big Brother, angalia Alikiba alivyokuwa amekaa. Alikaa sehemu yake, akajenga heshima yake, hakuleta shobo sehemu yoyote. Ili Nyadundo ameonekana kashindwa kuvumilia kwa sababu hivi naongea kitu kimoja kizuri sana ili watu wanielewe. Kwa mfano kwenye ile vita Nyadundo angeshinda maneno aliyotoa kuhusu Diamond, alafu yeye angeshinda, unaamini kwamba juzi angesurrender? Ingekuwa ngumu. Kwa kashindwa vita, kafanya yote kashindwa, imebidi yeye mwenyewe amesurrender na kusema bana Diamond, wewe ni baba, utabakia kuwa baba, mimi ni mtoto na sikuwezi tena maisha yangu yote. Lakini mimi nimependa alichokifanya. Alichokifanya ni kuomba msamaha kwa njia ambayo ya kiutu uzima, yani kwamba kusogea na kumfuata, japokuwa alimkaba shingo na Diamond sasa hivi anaumwa shingo, najua shingo, akamkaba mkono ule kaushikilia kwa nguvu kabisa, na kati alishawahi kutangaza kabisa tangazo, siwezi kumpa mkono Diamond sababu aliniambia leta mkono tushindane, siwezi kukubali. Lakini juzi hajaombwa mkono, akatoa mkono mwenyewe, kaangania mkono wa Diamond sana. Diamond sasa hivi mkono wake umevimba, shingo imevimba, anaumwa. Kwa nini vijana amtumie akili na busara kwenye maisha yenu, kwenye kupambana? Kama umeamua vita, pambana na vita yako. Ukishindwa vita, waambie mashabiki zako vita imenishinda, Diamond akunikosea, yuko sahihi. Kauli ni moja tu, Diamond akunikosea, yuko sahihi, kwa sababu nilikuwa ndani ya mkataba, nimevunja mkataba, nilikuwa kulipa, basi nimelipa. Ile ni kaka, ni brother, tufanye mziki. Tengenezea uadui kwa watu. Kuna mpaka watu ambao wako wanamheshimu Diamond walimshusha vyeo kwa sababu ya kukudai wewe, umemdhalilisha mbele za watu kwamba ameonekana si lolote si chochote, alafu leo unarudi tu kirahisi rahisi eti oh, yeah, brother.
Hizi ni pop-ups.
Ukizungumzia talent ya Bongo Flava ambayo pia inakuja fresh kinoma, lazima utamention pia Mayunga kwa sababu alikuja vizuri, lakini ujamaa akaja kama kupotea hivi, hatujamsikia muda mrefu kichizi. So leo Mayunga tumepiga naye story kwenye pop-ups ya Bongo FM, atuambie, je, ukimya wako Mayunga umesababishwa na nini, ama kuna project ambazo pia zinazingua kuchomoka studio?
Mayunga ni kijana ambaye anakuwa na ndoto ambazo alikuwa akizifikiria au anazifikiria kila leo, na kuna baadhi ambazo anazitimiza, lakini na zingine huwa zinahama. Tunapokuwa na ndoto huwa zinakuwa au zinakuwa, wanasema zinapanuka, kwa sababu sisi binadamu sifa yetu ni kwamba ukitimiza hiki bado unatamani kingine. Kwa hiyo ndoto huwa zinapanuka kwenye upande wa kulingana na kile ambacho umejaliwa, na nafsi zetu ndo zilivyo. Niliona kuna namna ya kuweza kujifunza na vitu vingine mbalimbali ambavyo vya kuweza kusaidia maisha yangu yaweze kwenda, lakini pia vile vile kutimiza ndoto. Unaona kwamba hata hivi ninavyovifanya viweze kusaidia hata kwenye my music career, na vile vile kujifunza vitu ambavyo Inahitajika kwenye career yangu ya muziki ili tu kuweza kufanya vitu katika nafasi yake zaidi, na kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini sana katika nafasi kubwa, na ndio maana hata hapo Mungu aliponijalia kufika ilikuwa ni kwa sababu niliamini na niliweza kuweka nguvu na Mwenyezi Mungu akasaidia pale nilichoweza kukifanya au legacy ambayo nimeweza kuiweka kwa kipindi hicho tu kifupi. Najua upande wa mashabiki zangu wananimisi sana na nafahamu hilo, na kiukweli tutaelewana tu hapo mbeleni, tutaelewana ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya au tunaenda kukifanya ili kuendeleza gurudumu la muziki, na ndio hicho chanzo cha ukimya wangu. Nisingeweza kuweka wazi kila kitu kwa sababu mimi always mambo yangu huwa nafanya tu chini chini, nisingependa kusema labda nafanya hivi nafanya vile, lakini nia ni nzuri na lengo ni kuweza kufanya vitu kwenye nafasi yake. Pia mashabiki zangu wawe tu na subra, nitapokuwa tayari katika kuweza kutoa ngoma na kuweza kuendelea kuwapa burudani, na always wanaamini katika mimi, najua hilo, na katika upande wa kutoa vitu vinavyoeleweka, hapo ndo nyumbani.
Hizi ni pop-ups.
Ebana, tukicheki pande za Unyamwezini leo kwenye pop-ups ya Flavor Bongo FM. Ebana, rafiki wa karibu wa Kanye West ambaye anaitwa Justin LaBoy amepop up ambayo hatuyafahamu kwenye maandalizi ya ile albamu ya kwanza ya mtoto Kanye West ambayo inaitwa Elementary School Dropout, ambayo North West kwa sasa ipo kwenye preparation. LaBoy siku ya jana alisimamishwa na mapaparazi wa TMZ na kueleza kwamba North West anajiandaa vizuri kinoma kuileta albamu hiyo, ambapo amesema North West ambaye ni binti wa Kim Kardashian anafanya freestyle 10 kwa siku ili kujiandaa na albamu hiyo. Aidha, Kanye West anatia mchango mkubwa kinoma kwenye albamu ya mtoto wake North West. So tusikilizie maunyama ya mtu mzima Kanye West, ambapo pia anajua mondani kwa sababu tayari mtoto wake anampatia mashavu, so itakuwa na albamu bora kinoma kuwahi kutokea kwenye game.
Pop-ups.
Yes, kama vipi mimi na sign out kupitia mpango wa pop-ups ya Flavor Bongo FM. Spear 1 wa Gwan Man right here, endelea kuenjoy na Flavor mpaka saa 10 boom chapa.
Kutoka lab, maabara ya burudani yenye mpishi makini, meza ya flavor inakupa taste. Hizi ni pop-ups.
Makofi na vigelegele kwako, makao makuu ya nchi 89.7 Bongo FM Dodoma. DJ Steve kwenye mashine ni DJ Steve.
Yeah, we taking over like never before. Micharazo, B.O.B. as a clique, next level. Nyantozi, come on, come on. Balize, 2, 6.
I'm a 26 number all the time na waza noti. Mchana jua kali mchizi na bonge la koti. Itikadi zangu chache ngikukuta chochoro.
Yeah.
Nabidi tujisachi mimi sikuacha hata unabati. Kwanza kiunoni na tagi, kononi na tagi. Kwenye dili zangu kwanza dharau spendagi. 26 mwenye.